Sawa, Kante umepata mpira twende. Yaani sasa hivi ni mbele kwa mbele.
Tatu za kocha vipi? Wewe kwako tunategemea kuiona sasa.
Nini?
Unasema tatu nyingi sana.
Tattoo mimi nitapiga tattoo. Ingawa dini inatukataza lakini nitafanya nini? Nitapiga tattoo. Sasa hivi kuna zile za kuchora na kufuta. Mbaya ile kidini tunakatazwa zile tattoo za kujikita kabisa. Ile ndio mbaya kwa sababu ile inaingia mpaka nini? Mpaka ndani ya mwili, alafu kuifuta inakuwa ngumu. Lakini kwa tattoo sasa hivi zinafuata yeye ile hajajikita. Ile ni michoro.
Ni ya kufuta.
Ni ya kufuta, unabandika unabandua. Kwa tarajia utaona tattoo nyingi.
Kuna moja ile ya mguuni ile. Kwako.
Tattoo nyingi tutapiga tattoo. Mimi rangi si inalipa bwana ya tattoo. Hii si rangi ya tattoo bwana.
Kuna ile moja ya mguuni ya kocha ile. Anavaa sana kipensi ili ionekane.
Unajua kila mtu ana kacha yake. Sawa. Alafu watu wengi hawajui Wagiriki. Yule ni raia wa nini? Wa Bulgaria, lakini ni mzaliwa wa Ugiriki. Sio umeelewa?
GB.
Yule jamaa ni Mgiriki.
Mgiriki kabisa.
Yule ni Mgiriki kabisa, sema amezaliwa katika ardhi ya nini? Ya Bulgaria. Amechukua uraia wa nini? Wa Bulgaria.
Wa Bulgaria.
Lakini yule ni origin yake ni nini? Ni Mgiriki.
Wagiriki ni hatari.
Kwa hiyo Wagiriki ni hatari. Wagiriki ni watu wanaopenda kuvaa mahereni, ni watu wanaopenda sana kuchora matatu. Alafu ndo ni watu wanaoongoza kwa brain kubwa.
Mabaharia hao.
Yaani unapozungumzia watu wenye IQ kubwa duniani, Wagiriki ni wa kwanza. Hata wanasayansi wengi ni Wagiriki.
GB.
Wanasayansi wengi ni Wagiriki. Vitabu vingi, theory nyingi za physics, za kemia, za biology zimegunduliwa nini? Athens Ugiriki. Sio umeelewa eh? Kwa hiyo Ugiriki yani ndio, yani unapozungumzia mfumo wa science, maendeleo ya science, yani development of science and technology, nenda Ugiriki ndio utafanya nini? Utajua. Kwa hiyo wanasayansi theory nyingi zimeanzia Ugiriki.
Kosi.
Wamarekani wanafanya kuwachukua Wagiriki wale walofanya maendeleo, ugunduzi, discovery kubwa zile, wanawapa uraia. Lakini ukimwangalia hata Isaac Newton ni Mgiriki. Umeelewa bwana? Kina yani wengi wanasayansi wengi sana. Umeelewa bwana? Wengi ni Wagiriki.
Kwa hata Dimitar Pantev.
Yule ni Mgiriki. Kwa neno Dimito unajua? Dimito ni neno la Kigiriki. Yaani Dimito maana yake ni kitu ambacho kinatumia nini? Kinatumia maarifa makubwa katika kufanya jambo lake. Yaani kitu chenye high IQ kubwa. Si umeelewa?
Ndio Dimito hiyo.
Ndio maana neno Dimito.
Hiyo Kigiriki.
Ni Kigiriki. Si umeelewa?
GB.
Wewe nenda kaangalia hata kwenye jiografia. Ukienda kwenye jiografia, nenda kaangalia jiografia. Utaona maneno mengi sana ni ya Kigiriki. Si umeelewa? Na anatolewa kutoka kwenye nini? Kwenye masuala nini ya Kigiriki ndio anatoa kwenye Kiingereza.
Kumbe
Lakini maneno mengi sana ni ya Kigiriki. Maneno mengi ya kisayansi ni ya Kigiriki.
ndo maana kocha anapiga vieleni.
Yani Dimito maana yake ni kitu ambacho kinatumia IQ kubwa. Si umeelewa? Ndio maana neno Dimito. Nenda kaangalia hata kwenye wewe, nenda hata kwenye Google mo nenda kaangalie maana halisi ya nini neno Dimito. Kwa hiyo yule ameitwa vile kwa sababu hiyo.
Kwa tegemee kuona akili kubwa ya mpira ndani ya Simba.
Yaani akili kubwa kwa sababu amezaliwa na wazazi wakubwa, Maria, sawa, Nikoev Pantev ndo alomzaa, ndo mama yake huyu bwana mdogo. Alafu baba yake Nikoev nini? Nikoev Pantev ndo alomzaa huyu mtoto tarehe ngapi? Tarehe 26 mwezi Juni 1979, na miaka 49 anaelekea 50. Kwa ukifika mwezi Juni tayari mwamba anakuwa na 50.
Anakuwa na 50.
Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wa Simba tunamjua sana mwalimu wetu. Ni watu ambao tunaelewa kupekua.
Kwa ile pira la Gaborone na Simba Sports Club, ile mechi ya pili, watu wote walikuwa wanacheza, wanatazama mpira, pressure juu juu ile. Ndio kile kitu sasa.
Yaani ndo ujue sasa kwamba huyu jamaa ana mifumo ya hatari ya mpira kuisumbua timu kubwa. Yaani Simba ile mechi tulishinda kwa uzoefu. Sawa, tulitumia uzoefu na ukubwa wetu. Ule ukubwa ndio umeibeba Simba, lakini instead of otherwise mechi ile ilikuwa ngumu kwetu. Wangetufunga wale jamaa, wangetutoa.
Akili kubwa ya Kigiriki.
Yaani akili kubwa ya Kigiriki ndio imefanya kazi. Kamsoma, sawa, kamsoma nani? Kamsoma Fadlu Davids na pamoja na wenzie na Hemedi Morocco.
Hemedi Morocco.
Mechi zilikuwa ngumu. Hata ile mechi ya kwanza ilikuwa ngumu sana kwetu. Ni uzoefu tu alioutumia Mpanzu na Shomari Kapombe ndo tukapata lile goli, watu wakarudi waka defense. Lakini mechi ya pili wewe mwenyewe umeiona ilivyokuwa ngumu. Suleiman Morocco alisomwa vibaya sana na yule jamaa, mechi ikawa ngumu vibaya mno.
Wewe mechi uliangalizia wapi?
Mechi ile niangalizia Coco Beach. Sisi tuna sehemu zetu bwana, tuna sehemu maalum.
Nilikuwa nakutafuta sana sikuoni.
Tulikuwa Coco Beach. Nilikuwepo Coco Beach.
Kila nikitafuta na kamera sikuoni, GB.
Nilikuwepo Coco Beach, nilikuwa na semaji langu Ahmed Ally.
Ulijificha nini? Bana, tumalizie hapa. Manake kwa kumleta Dimitar Pantev, manake Ni kocha pekee Tanzania mwenye ubongo mkubwa wa mpira, si ndio maana yake?
Hey, ni kocha mkubwa mwenye ubongo mkubwa wa mpira.
Kwa hiyo hata upande wa pili shughuli wanayo.
Kwanza ni mwalimu ambaye kila timu anayokwenda huwa anaenda kuipa mataji, haijalishi hiyo timu ina ukubwa kiasi gani. Tena afadhali ya Simba amekuja ni timu kubwa. Lakini ukienda Victoria United ya Kameruni ni timu ndogo, kaipandisha daraja na ameipa nini? Ameipa ubingwa wa ligi kuu. Ukienda hawa Gaborone ameipa ubingwa sawa msimu wa 24 20 ngapi? 25. Kwa hiyo amekuja Simba anaturudishia mataji yetu, hatuna wasiwasi.
Upande wa pili wanasuasua na kocha
Bwana, kama hawamtaki yule mwalimu, sawa, wanatakiwa wamlipe stahiki zake. Kinachogomba hapa ni pesa za kumlipa yule jamaa katika kumvunjia nini? Kutimiza zile taratibu zote za kumvunjia nini? Mkataba. Yule jamaa ni Mjerumani na anajua sheria na ana wakala, anaojua nini?
Mjerumani, Mfaransa.
Anaojua. Yule ni Mfaransa. Mfaransa lakini amekulia naye Ujerumani vile vile. Kwa anajua sheria. Kwa hiyo anachohitaji yeye, kama mnitaki nivunjieni nini? Sasa yule mwalimu unamlaumu vipi ikiwa sajili umefanya wewe? Kwani Conte amemsajili yule mwalimu?
Umesajili Yanga.
Sasa sajili wenyewe. Wachezaji wote wamewasajili wao, kina wale kina sui nani Boyeli, Endu Boyeli. Yaani mchezaji unaona kabisa mechi 28 sio 29. Ana goli 6. Alafu bado unaenda unamchukua striker unamleta pale.
Striker huyo.
Yule Celestine Ecua ni second top scorer.
Wanamuita Tembo.
Wanamchukua, wamemleta. Haya, ukija yule si Doumbia. Alikuwa nje. Umeelewa bwana, kakaa nje takriban miezi 4 alikuwa nje. Karudi sasa hivi bado lizimu yake haijarudi. Kouma alikuwa anacheza nje, si Serbia si wapi. Kama majeruhi miezi 6 yuko nyumbani. Alafu unaenda unamchukua, alafu leo unamlaumu mwalimu. Conte yule pale tu. Wewe satisfaction umeona kabisa statistics zake Conte. Satisfaction aliyotoka yule Conte, sawa, ndio timu ambayo imeongoza kwa kufungwa magoli mengi msimu wa mwaka jana katika mashindano ya CAF.
Naye akiwa kiungo.
Naye akiwa kiungo ni mkabaji. Sasa wewe unaenda kumchukua vipi huyu mchezaji? Yaani mchezaji anaongoza kwa kuruhusu magoli mengi, wewe ndio unaenda unamchukua, alafu unamleta kwenye timu yako, alafu leo unakuja unamlaumu mwalimu. Kwa hiyo mwalimu yule hapaswi kulaumiwa. Hapaswi kulaumiwa.
Kwa hiyo wabaki.
Abaki, na sisi tunaomba dua aendelee kubaki. Tunataka tuendelee naye kwenye ligi. Ni mwalimu mzuri, yuko vizuri. Wewe mwalimu anajiamini mpaka anamfanyia sabu Max, toka Max anamuingiza nani? Kouma. Wewe unafikiri mwalimu wa mchezo mchezo yule? Kwa sio mwalimu wa mchezo mchezo, aendelee kubaki, sisi tunaendelea, tunaomba dua kila siku, kila kukicha. Baba, katika jina la Yesu tunaomba umbakishe nani? Umbakishe huyu mwamba Foili. Aendelee kubaki, tuendelee kumfungia chip.
Romain Folz bana.
Foili, Romain Folz.
Romain Folz.
Folz, neno Folz Kifaransa ni foili. Foili. Sasa kama ya kufungia chips, kama ya kufungia miogo, lakini sisi tunachomba baki. Wasimuonee, wamwache huyu bwana aendelee kubaki.
Na amerudi tu mazoezini, anapiga kazi.
Yupo anapiga kazi kama kawaida. Uwezi sasa hela una ya kumlipa utafanyaje? Mambo haya anaweza Simba. Fadlu Davids bwana, muda wako umeishia hapa, nenda. Unapoa chako unaiacha timu. Na ndio maana ushawahi kusikia Simba wana kesi FIFA ya kudaiwa na kocha au mchezaji?
Ni ngumu sana.
Hatuna sisi. Sisi tunamalizana na wewe kwa usalama, nenda ili tukikuhitaji baadaye utarudi. Hii ni timu namba 5 barani Afrika.
Kwa kumalizia GB, unawaambia nini mashabiki wenzako wa klabu ya Simba kuelekea msimu mzima wa 25-26?
Mashabiki wa Simba mimi nawaambia tu tuendelee kuipambania nini? Kuipambania timu yetu. Sawa bwana, tuendelee kuipambania timu yetu. Sawa, tuisupport timu yetu, tuendelee kununua jezi. Sasa hivi kama mnavyoona watu wako mikoani huko. Ahmed Ally na jopo lake wako mikoani wanaendelea kufanya nini? Kufanya kazi ya kutoa elimu. Hii elimu inatakiwa watu iwaingie kweli. Tusinunue jezi fake. Sisi ndio tuna uwezo wa kuzuia jezi fake na tununue jezi original ili tuweze kumsupport nini mzabuni wetu, kwa sababu yeye sawa ameshatuahidi uwanja. Sasa ataupata, atatujengeaje uwanja? Pesa atazitoa wapi? Pesa atazitoa kwenye jezi. Kwa hiyo tununue jezi original, tusinunue jezi fake ili aweze kututimizia azma yetu. Tumeona kama sasa hivi uwanja ushafanya nini? Ushasimamishwa ule wa Benjamin Mkapa kutumika kwenye nini? Kwenye ligi. Sasa hivi tumerudi Meja Isamuhyo.
Na mnahamahama sana.
Lakini ilitakiwa tuwe na uwanja wetu Bunju. Kwa hiyo tumpe support bosi wetu ili aweze kutufanya nini? Aweze kututengenezea nini? Uwanja wetu.
Kwa hiyo uwanja unatokana na jezi.
Uwanja wetu atokana na yeye. Kwani mzabuni wetu alosema atatujengea uwanja, si anauza jezi? Merchandise za timu. Sasa tusiponunua merchandise za timu pesa atatoa wapi? Kwa hiyo tumsupport ili aweze kufanya nini? Kutusupport na sisi ili atutengenezee uwanja.
La mwisho, kama japo sio kwa umuhimu sana. Bana, umeona ili inayotembea mitandaoni kuhusiana na striker la Yanga Princess Janine Mukandayisenga. Wanasema si nini na nini, umesikia haya mambo?
Vile ni vitu vya kawaida, zile ni homoni. Kikubwa waende wakampime. Yule alikuwepo tangu mwaka jana. Umeelewa? Waende wakampime wamwangalie.
Sawa, kwa sababu ukiangalia kweli kifuani ana kitu, lakini inawezekana ikawa hormones zake. Kwa sababu kitu kikubwa kinachotakiwa kuangaliwa, akamwangalia jinsia. Akaangalia jinsia basi. Ili watu wajiridhishe.
Kwani wewe una mashaka naye?
Mimi sina mashaka naye na ndio maana naona sijawahi kumzungumzia. Sina mashaka naye. Kikubwa akamwangalia jinsia.
Lakini mtu wa boli.
Ni mtu wa boli, yuko vizuri. Yuko vizuri.